Ugonjwa wa kisukari huwa unakuja na changamoto, unaathiri viungo vya mwili, na katika hali ya kawaida huwa unaathiri viungo vyote kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo kuna vitu tunaviita microvascular complications. Hizi manake ni changamoto ambazo sukari inaumiza mishipa ya damu ya mishipa ya damu. Kuna mishipa ya damu midogo na mishipa ya damu mikubwa. Kuna macrovascular na microvascular complications. Sasa hatutaenda huko, tutazitaja complications kwa maana ya athari za kisukari kwenye mwili kuanzia juu kwenda chini. Athari ya kwanza ni kwenye ubongo. Sukari inaweza kusababisha kiharusi. Kutokana na kwamba sukari huwa ina accelerate au inaongeza kasi ya kitu tunakiita atherosclerosis. Atherosclerosis maana yake ni ugonjwa unaotokana na mafuta ya mabaya, yale cholesterol mbaya kuganda kwenye mishipa ya damu. Sasa inaweza kuganda kwenye mishipa ya damu ya ubongo na ikaharibu ile mishipa ya damu, ikasababishia mtu akapata kiharusi. Hiyo ni moja wapo. Lakini pia macho, sukari huwa inaharibu macho, inasababisha upofu wa macho. Na hata magonjwa kama vile magonjwa ya cataract ambayo mara nyingi sasa hivi anaona anafanyiwa operation, huwa kichochezi, sukari ni moja kati ya kichochezi ambacho kinaweza kapelekea mtu akapata haya matatizo. Lakini pia sukari huwa inaumiza mishipa iliyokuwa ndani ya macho. Inasababisha kitu tunakiita diabetic retinopathy, inaumiza mishipa iliyokuwa ndani ya macho mle ndani. Lakini pia kisukari huwa kinaumiza moyo. Huwa yale mafuta mabaya yakiganda kwenye mishipa damu ya moyo au kisukari chenyewe kama kichochezi ya hilo inaweza kasababisha mtu akapata tunaita uharibifu wa mishipa damu ya moyo, kusababisha ugonjwa tunaita coronary syndromes au acute coronary au ischemic heart diseases. Na hii inaweza kapelekea mtu akapata mishtuko ghafla ya moyo, ikaathiri ule moyo wake akapata heart attack, mshtuko ghafla ya moyo akaondoka na hilo. Lakini pia sukari inaumiza kiungo muhimu sana, actually viko viwili, ni figo, ziko mbili, ya kulia na kushoto. Inaweza kusababisha ugonjwa tunaita chronic kidney disease, yani ugonjwa sugu wa figo. Na asilimia kubwa ya wagonjwa wenye matatizo ya figo ambao leo wanapata kufanyiwa uchujaji wa sumu za mwili, tunaita dialysis, wanachujwa damu kutokana na sumu zilizokuwa kwenye mwili, ni kwa sababu figo zao zimefeli. Na hawa asilimia yao kubwa zaidi, sababu ya kwanza ni kisukari. Lakini pia kisukari kinasababisha vidonda ndugu, vidonda ambavyo haviponi, vidonda ni sugu, tunaita diabetic foot ulcers. Lakini pia kisukari kinaharibu mishipa fahamu. Kwa hiyo mtu ile kupata ganzi kali, miguu kuwaka moto, hizi tunaziita peripheral nervous disease, neuropathies, peripheral neuropathy, yani mishipa ya fahamu inaumia, inaanza kupata shida. Yote hii inaweza kutokana na kisukari. Lakini sababu ambayo vijana wengi wanapenda kujua, sio tu vijana, hata watu ambao wana kisukari ambao tayari wapo kwenye dawa, ni namna ambavyo au kuna uwezekano wa sukari kushusha nguvu za kiume au uwezo wa mwanaume ule urijali wake kupungua. Sasa kama nilivyoelezea hapo, kuna mambo mengi sana kwenye hilo swali. Nguvu za kiume, inawezekana mtu anaelezea nguvu za kiume kwa maana ya nini? Kwa maana ya uwezo wake wa kusimamisha uume. Au inawezekana mtu akazungumzia nguvu za kiume akimaanisha uwezo wa kuzalisha mbegu za kusababisha ujauzito. Mtu mwingine anaweza akazungumzia nguvu za kiume kwa maana ya uwezo wa kukaa kwenye tendo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sentensi zote zinakuwa ziko tofauti kulingana na nani unaongea naye. Lakini hapa naomba nikuelezee kwamba sukari inaweza kusababisha hayo yote kwa pamoja au inaweza kusababisha mojawapo kati ya hayo. Swala la moja kubwa ambalo la kufahamu hapo ni kwamba nimesema kwamba kisukari kinaharibu mishipa ya damu. Kinaharibu pia mishipa ya nini? Ya fahamu. Na ili uume uweze kusimama, unahitaji damu iflow vizuri kwenye ule uume. Yaani ili uweze kufikia erection, yani uume kusimama, lazima damu iweze kufika vizuri kwenye uume. Sasa damu kama haitafika vizuri ya kutosha, manake uume hautaweza kusimama vizuri. Lakini pia ule uwezo wa damu kukaa muda mrefu kwenye ile eneo ukipungua, manake pia uume unakuwa ni mwepesi kurudi kusinyaa kabla ya mtu kufikia ile hali ya yeye kujiita rijali. Lakini pia ili mishipa yako ili upate hiyo erection, uume wako uweze kusimama kwa muda mrefu, lazima kuwe na mishipa ya fahamu ambayo iko vizuri. Sukari huwa inaumiza mishipa ya fahamu, kwa hiyo pia nguvu za kiume zinaenda zikipungua kwa maana hiyo. Lakini pia sukari sasa, kwa maana ya kwamba kupunguza uwezo wa mwanaume kutengeneza mbegu sahihi, sukari pia inaweza ikaathiri kitu kinaita spermatogenesis, uwezo wa kutengeneza mbegu za kiume. Kwa hiyo huu mtiririko wote kwa pamoja unaleta changamoto kwa watu ambao wana kisukari. Kwa mtu mwenye kisukari anapofika kwa daktari, Au mtu yote akifika kwa daktari kusema kwamba ana changamoto labda ya kuzalisha, ya kuwa na nguvu za kiume au tatizo kama hilo, mara nyingi huwa tunamfanyia pia kipimo cha sukari, especially kama huyu ni mtu mzima ambao tunamwona ni mtu ambaye ana unene uliokithiri, hata kama sio mnene, lakini kipimo cha kisukari ni muhimu kwa mtu ambaye ana hiyo changamoto kwa muda mrefu, ni muhimu sana. Sasa kisukari kama nilivyoelezea, complications zake ni nyingi, dalili zake hizi ni yani athari zake kwenye mwili ni kubwa sana. Lakini pia ifahamike kwamba hichi kisukari pamoja na kwamba athari zake ni nyingi, na kama nilivyoelezea, na hizi tunaziita chronic complications, ni complications za baadaye. Kisukari kianza leo, sio kwamba kesho tutapata dalili hizi. Nataka nielezee kwamba pia kuna hizi complications ambazo tunaziita acute complications, yani haya ni madhara ya ghafla yanaweza katokea kwa haraka sana. Moja ndio hiyo nimetaja katika watu ambao wana kisukari cha aina ya kwanza, diabetic type 1, wanaweza wakapata diabetic ketoacidosis. Ketoacidosis maana yake ni kwamba huyu mtu tumezungumzia kwamba anakuwa kwa sababu hawezi kuzalisha sukari. Hawezi kuitumia sukari yake, yani sukari yake hawezi kuzalisha insulin ya kupeleka sukari ingie kwenye cell. Maana yake ni kwamba mwili wake unaanza kuwa tegemezi wa kutumia mafuta, kuunguza mafuta ili apate nguvu. Lakini ile process ya kufanya lipolysis, yani kuunguza mafuta, inampelekea anaanza kuzalisha vitu tunaviita ketones. Hizi ketones zikija kwenye mwili zinasababisha mtiririko wa matatizo ambao unaanza kutengeneza hiyo metabolic condition tunaita DKA, diabetic ketoacidosis, inakuwa ni serious sana. Kwa mzazi ambaye una kisukari, hakikisha kwamba mwanao anaangaliwa kama hiyo changamoto anayo ili isije kaleta hii complication. Lakini pia kwa watu ambao wana type 2, yani kisukari cha aina pili, inaweza kusababisha kitu tunaita hyperosmolar hyperglycemic state, HHS. HHS. Hii inaweza ikatokea kutokana na mtu kutokucontrol sukari yake, mara nyingi inakuwaga hivyo, au alikuwa hajui kama ana kisukari, kaibuka tu kwamba imekuwa imemtokea hivyo, au alipata maambukizi, ana kisukari akapata maambukizi ya kitu kingine, na mtiririko wake pia huwa ni mrefu. Lakini hizo zielewe kama hizo ni dalili sugu ambazo zinaweza kumpelekea mtu akalaza ICU au akapoteza uhai wake kabisa.
About Bongo TV.